Ni wakati wa patanisho, na ambaye ameweza kutuma ujumbe anasema, jambo please please, Ghost mniokoe, ndoa yangu inazama, tafadhali please. Mimi ni George kutoka Siaya, na ametaja jina la mke wake, ambapo nataka kumpigia huyu bwana George. Hajatoa sababu zenyewe ili tuweze kuona kama wawili hawa wanaweza kupatanishwa.
Neni waraja paradiso, neni waraja kony mang'ongo, neni.
Hello.
Halo bwana George, habari ya asubuhi ndugu yangu.
Yes. Mzuri.
Mimi naitwa Ghost kutoka Radio Jambo.
Yeah.
Umetuma ujumbe kwamba ungependa kupatanishwa na mke wako.
Yeah.
Nini ilifanyika bwana George?
Tulikuwa tumekosana juzi.
Juzi juzi, hiyo ni Friday ama lini?
Ilikuwa Thursday usiku.
On Thursday last week.
Yeah, this week Thursday.
Nini? Ni last week, hii wiki ni nyingine, hakuna shida, eh?
Yeah, last week. Oh, yeah, thank you. Sasa kuna mtu anashukushuku, sisi ni wafanyabiashara, tunafanya biashara pamoja na yeye.
Okay, kuna wewe ni mfanyabiashara.
Tunafanya biashara pamoja na huyo mke yangu, tunafanya pamoja.
Oh, mnafanya naye kazi pamoja ya biashara. Alafu
Sasa huyu mtu nilianza kumshuku polepole kulingana vile wanaongea, vile wana behave na vitu analetewa
Na huu bwana.
na huyu bwana. Kuna siku moja kuna mtu mtoto ya ndugu yangu alimpata karibu na boma akimiita, na siku hiyo nilikuwa safari, akaniambia. Na sasa huyu kijana alikuwa ananiambia chenye nimeona tayari, hata kama alikuwa ananiambia sikuwa nataka kumwambia, lakini hiyo jambo najua, lakini kitu najua. Sasa nimefanya uchunguzi kabisa mpaka nikajua ukweli. Na sasa hiyo juzi on Thursday huyo jamaa alipiga simu kwa simu yake na akakataa kushika, na hiyo namba ya huyo jamaa mimi niko nayo kwa simu. Sasa alipopigia simu alikataa kushika. Huyu anapigia nani nani na ni nani huyu, na simshiki, na kamwambia shika tu simu. Kufika asubuhi, Friday asubuhi, sikuwa nataka kelele usiku, nikamuuliza kwa nini makosa ikinipata mimi huwa tunasuluhisha, na kwa nini we makosa ikikupata nikikuuliza tunakosana?
Yeah.
Akaniuliza nini, nikamwambia huyu jamaa mwenye anauza kwa sola, mko na uhusiano gani na yeye, huwa mnapatana aje? Jana alikupigia simu hutaki kushika. Sasa hapo ndio itoka ugomvi, naye akaenda.
Bwana George, unaweza simama mahali pamoja, maana na simu kidogo sikupati vizuri.
Okay, sasa wacha nisimame pamoja ili network ipate.
Simama mahali pamoja hapo hapo ni sawa, usisonge songe tafadhali.
Asante.
Halafu sasa huyu jamaa mke wake akasema nini?
Mke wangu akaanza kuniongelesha kuhusu ati namshuku, nasema uongo, huyo jamaa hana nayo uhusiano, vitu kama hizo. Nikamwambia mi nilikuuliza tu sababu siku fulani, nikamhesabia hizo makosa zote. Siku fulani niliwapata mahali fulani, siku fulani nilipokutuma Luanda nikakusindikiza mpaka kwa gari, ukirudi unarudi na vitu za huyo jamaa pia ukibeba. Mbona hukuniambia hata yeye amekutuma? Huwa mnashirikiana namna gani? Sasa hapo ndio sasa ugomvi ilitoka, ati namshuku kwa vitu yenye hakuna.
Kwa hivyo kwa sasa mke wako yuko wapi?
Sasa juzi alitoka, alichukua vitu na akatoka manguo zake. Kurudi saa ile nimetoka, akakuja tena akachukua mahindi, nusu gunia, masufuria na vyombo vingine, vikombe na akaenda. Sasa asubuhi ya leo nilipompigia akaniambia ati yako kwa gari na anaenda Nairobi. Ndio nilikuwa nimetuma ujumbe hapo kwa sababu sisi pia, mimi pamoja na yeye ni mashabiki wa Radio Jambo, na nilituma ujumbe ili mpate kunisaidia.
Kwa hivyo mmeongea leo asubuhi.
Tumeongea naye leo asubuhi na sijamwambia kuhusu patanisho.
Lakini na wewe sasa hivi kwani ameshatoka nyumbani kwako?
Hayuko nyumbani kwangu, ako na 3 days nje sasa.
Siku tatu. Na yeye yuasema nini?
Na ni yeye. Yeye ananiambia ati nimemlazimisha na kutoka.
Wewe ndio umemlazimu kutoka.
Yes.
Haya, huyu ndio mke wako peke yake, sio?
Yeye ni yeye peke yake.
Okay, sawa. Wacha shikilia hapo, wacha tuende kwa habari za saa 2:30.
Okay.
Nikirejea usikate simu, nitajaribu kumtafuta. Ni sawa?
Asante.
Okay, asante sana. Gidi na Ghost asubuhi na wakati wa patanisho. Baadaye kidogo, kama unapenda Moreno Batamba, ndakuwa nikuchezea wimbo wake ya mapenzi ya kweli. Lakini kwa sasa bwana George anasema kwamba mke wake aliondoka baada ya kumshuku ako na mpango wa kando na jamaa fulani, na kumuuliza, alipiga simu ule jamaa, yeye kumuuliza mke tayari ameondoka mpaka na mahindi jamani. Acha nijaribu kumpata mke wake nisikie kama wawili hawa wanaweza wakaelewana wakarudiana, kwa sababu hiyo ndio mambo ya patanisho ama umuhimu wake, wawili ambao wamekosana. Simu inakereza sasa. Hello?
Halo?
Evelyn, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Umeamka sawa?
Ah,
Mambo mazuri lakini hata mi mambo yangu ni mazuri.
ah, ah,
Mimi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo.
ah.
Yes, nafikiri umeshasikia Radio Jambo Gidi na Ghost asubuhi eh?
Huwa nasikia asubuhi.
Wewe unasikia eh?
Mm.
Sasa leo mzee wako anasema kwamba alikukosea, angependa kukuomba msamaha. Sijui nini ilifanyika jamani.
Amekwambia aje?
Ananiambia kuna simu fulani, kuna jamaa mnafanya biashara na yeye, lakini pia alikuwa na shuku labda uko na uhusiano na huyu jamaa, na alipokuuliza kuna simu ilipigwa usiku lakini haukupokea.
Ah, ah, ah,
Sasa yeye kukuuliza habari za simu, ukachukua virago vyako ukaondoka, na pia ukachukua mahindi sijui gunia 3 ama ilikuwa ni gunia ngapi?
ah. Na unajua kama hawezi sema ukweli hakuna venye tutaelewana naye.
Kwani ilikuwaje Bi Evelyn?
Unajua tu amekuwa akinishuku na huyo jamaa.
Amekuwa akikushuku eh?
Na nilishamwelezeanga na nikamwambia vile iko.
Ushamueleza.
Na hata huyo jamaa hiyo siku ndiye alinipigia. Hajawahi nipigia.
Huyo jamaa
Anafanya kwa M-Kopa Solar.
Huyu jamaa anafanya kwa M-Kopa Solar.
Sasa kuna vile betri ya sola yetu iliharibika tukapeleka Luanda. Sasa vile tulipeleka Luanda na ikamaliza kitu 1 week. Ilimaliza 2 weeks I mean.
Okay.
Sasa nilikuwa niende nichukue, alipigiwa simu ati imeshakuwa ready aende achukue. Sasa hiyo siku tulikuwa alikuwa aende achukue on Friday, kesho yake. Sasa tulikuwa tunafikia maybe amenipigia hiyo ndiyo alikuwa anataka kutuambia ama juu hata vile alipata namba yangu hiyo siku nilipeleka betri pia, hiyo betri nilipeleka na akaniambia nichukue nikienda nimpe namba yangu, kuna TV mwingine, TV nini customer yake mwingine anataka.
Okay.
Sasa badala atumie transport na ananijua na kwa hapo kwa soko, niende nimchukulie, nikifika hivi atapigia watu alafu ananipiga alafu nachukua namkujia nayo.
Okay.
Nilifanya hivyo na hata vile nilishuka, huyo George ndiye alikuja kunichukua na hiyo TV na nikamwelezea vile iko na akaelewa.
Huyu bwanako.
So hiyo yenye alipiga simu yenye tulikuwa tena turudi tuchukue betri, alipiga na hakuongea.
Alipiga usiku
Na hakuongea, ilikuwa kitu saa 2.
saa 2.
Nikaongea nikasema na hata sikuwa nimejua hiyo namba yake juu siku save. Nikauliza hii ni namba gani? Na kumbe huyo mume wangu alikuwa na hiyo namba. Kesho yake asubuhi akasema, oh, nimeshajua mwenye alikuwa anakupigia ni mtu wa sola.
Okay.
Na nikamwambia kwani alikuwa anataka nini yenye hata hakuongea.
Okay, kwa hivyo unasema kwamba George anamshuku huyu jamaa na ni jamaa tu wa sola. Hamna uhusiano naye.
Amna, na hata si huyo peke yake, ananishuka hata na mabradha zangu.
Hata na brother zako aje sasa?
Kuna siku pia tulikosana na nikaenda kwetu, akakuja mpaka kwa nyumba ya huyo brother yangu. Mimi sina wazazi.
Anakushuku na ndugu yako.
Sasa akakuja tukaongea vizuri, akamaliza, akanichukua tukarudi.
After one week aliniambia ati huyo si brother yangu, huyo alikuwa
Mpenzi wako.
sasa ikaniuma sana. Sasa nikashindwa, hata nikitoka nikienda church ananishukushuku na mimi sina hiyo nini. Sasa hiyo ndio imeniudhi.
Tabia. Bwana George, unamsikia mke wako akizungumza?
Yes. Nimesikia akizungumza.
Wewe mbona unamshuku mke wako? Ukizungumza naye yuko kwa line.
Niko yako kwa line, niko kwa line.
Zungumza naye.
Yeah. Hello baby. Habari ya asubuhi my dear.
Ndio.
Sasa mambo tu ni hiyo moja, huyu jamaa mwenye alikuwa anatufurukia, alitukosanisha kwa nyumba ili ndoa yangu yetu haribike, na nimewahi kukuuliza kuhusu yeye na
Hata wewe unajua si hiyo peke yake, unajua si hiyo peke yake, ni mambo mingi,
sikiza tu nikwambie baby.
ni mambo mingi yenye hata watu wachache unashindwa unataka unigonganishe na kila mtu, hata na maamini wangu utaki, hata ni yaani nataka nikae peke yangu sasa.
Sawa, wacha nikuambie, nyamaza nikuambie. Wacha tu nikuambie vile umesema na kushuku na mabradha zako nini, sijakushuku na bradha zako.
Ndio
Yule ambao ulitoroka siku ile ulipoenda kwenu, nilipofika kwenu nikapata hakuna mtu, ilibidi nikupigie uko wapi, na ukanionyesha penye uko, na nikakuja nikaingia. Baadaye niliporudi, kuna tu msichana wa kwenu mwenye unajua tu tuko nayo pamoja hapo kwa soko, aliniambia huyo sio ndugu yako, na unasikiza baby, wacha nikuambie, na ukaniambia ni ndugu zako wa kando, na ndio nilikuwa nakuuliza ni ndugu yako kweli?
na mbona
Hiyo sio kushuku mtu, na vile ulinieleza mi niliridhika. Sasa shida tu ni niliridhika.
haukuridhika? Hukuridhika hata jana tulirudia tu hiyo swali.
Sasa tu shida ni hii tu ya jana, ndio nilikuwa na kuomba, ilikuwa mambo kidogo penye tumetoka na wewe na penye tumefika, penye umenitoa na penye umenifikisha, nimeshukuru. Ningeomba tu wewe rudi tukae vile tulikuwa tumekaa.
Umefikiria late. Juzi hata uliniambia ukaniambia nitoke, unataka kufunga mlango. Na si nilitoka, ukasema tayari hiyo ni nyumba ya mtu, mtu ashaingia ndani.
Nilikwambia hivyo.
Hiyo si nyumba yangu sasa.
Is it possible? Inawezekana hata wewe umeamini mtu anazingia kwa nyumba yangu vile unanijua.
Mimi naamini juu hata ulichukua namba yangu ukapatia sijui alikuwa msichana mgani, akaniambia ati ana roho yake inakupenda. Hey.
Sasa huyo mwenye alikuwa anakuongelesha ni yule jirani mama mwenye tunauza nayo
Hey.
Na hiyo si na hiyo si ya kwanza.
hapo kando, yule mama.
Ya pili tena ile mwenye ulipatia ulipea namba yangu ukamwambia ati mi sizai niongee kwanza, nizae kwanza ndio niongee.
Nani huyo tena yenye sijui?
So nikamezea tu.
Gani tena hiyo yenye si hujawahi kuniambia?
Hiyo hujui, unasema hujui. Ile message yenye hapana, ile message yenye nilitumiwa.
Hiyo hujawahi kuniambia, hiyo nimesikia leo. Mimi nimekuomba tu tafadhali.
Mi sasa niko kwa gari naenda.
Bwana George,
Yes.
wewe mbona unamshuku mke wako hivyo? Yaani kila kitu ukimsikia na mtu unamshuku, unamshuku. Mimi
Bwana
Sio kumshuku,
Gidi,
Ni nini?
ni jambo tu moja hii ya jana.
kia Gidi.
Wa kwanza unanipata?
We George, hebu ngoja kwanza. Hebu ongea.
Unajua nini? Ananishuku hivyo naenda anafanya hizo tabia mpaka anachukua namba zangu anapatia wasichana wananitusi nayo kwa simu.
Anachukua namba zako anapatia wanadada wanakutusi.
Wananiambia vile mimi niongee nizae kwanza ndio niongee.
Bwana George, sasa wewe ndugu yangu, huyu mke wako mbona unamletea mambo mengi alafu unasema ati yeye sijui unamshuku na wewe ndio unampatia.
Yes.
Unawezaje patia wanadada namba ya mke wako?
Unajua ni mzuri, unajua Bwana Gidi, ni mzuri mtu aseme ukweli.
Na unajua nini go
Mimi ngojea kwanza, hakuna siku nilimshuku sipokuwa ni hii moja tu.
Gidi
Hakuna siku nilimshuku, hata hakuna namba yenye nimewahi kupatia msichana mwingine amuongeleshe.
awache kudanganya, aseme ukweli.
Hakuna siku, sijawahi.
Na mbona ulimfukuza wewe? Si wewe ndio ulimfukuza, anasema ulimfukuza wewe mwenyewe.
Sikumfukuza. Yeye alipaki vitu, alitoka kama niko na sikumfukuza, akakurudi baadaye akachukua vitu zingine na akaenda.
Gidi
Sikumfukuza.
Yes.
aseme ukweli. Nilipa kama hapa akaniambia nitoe vitu, anataka kufunga mlango.
Akakwambia Upaka
Evelyn, Evelyn, Evelyn,
Nitoe vitu nifanye haraka niende, nataka kufunga mlango, na nikatoka na ndio akafunga.
Evelyn, Evelyn. Unajua mami ni mzuri useme ukweli. Unajua ukweli na dumu. Ukieleza sema tu ukweli, wache hiyo maneno zingine yenye unaongezea.
Nitakata hii simu juu mimi na wewe nani anasema uongo.
Kulingana
Nitakata simu juu sitaki ujinga.
unasema ya kwamba nilikwambia utoke. Unajua ni nini? Kuna vitu viwili ndani ya roho yako, hebu fikiria. Nimewahi patia msichana mwingine namba akupigie, na nilikwambia toka, nataka kufunga mlango. Hizo vitu viwili nilikwambia.
Ulisema vizuri sana.
Bwana George.
Umesema nilisema.
Ulisema si uongo.
Bwana George, ulikuwa na mke mwingine tena hapo awali?
Hapo awali kulikuwa mwingine.
Bwana Gidi, ona.
Ehe.
Kwanza wawili, na unajua nini ananifanyia hivyo, na niko na watoto wake wa saba wenye nawalisha,
Ala,
wenye si wangu.
watoto 7 ambaye wewe ulikuwa uko nao pale nyumbani. Na hii balaa yote sasa imetokea wapi jamani?
Sasa ni mtoto anapenda maneno mingi juu mimi si wa kwanza kuenda.
Na kwa nini hao mabibi wengine waliondoka Bwana George?
Ha?
Kwa nini ulikuwa umeoa hapo awali?
Kulikuwa na mwingine mwenzake, walikuwa wawili na huyo Evelyn.
Na wa kwanza nini ilifanyika?
Sasa makosa hata huyo Evelyn mwenye anaongea saa hii anajua makosa mzuri vile ilifanyika hapo, na huyo akatoroka hata bila mimi na yeye kujua, alituacha hapo nyumbani.
Ni gani ilifanyika? Nini ilifanyika?
Sasa kama angekuwa mtu mzuri angeelewa yule alitoka namna gani, sababu tulikuwa na yeye.
Huyu alitoka kwa nini? Nataka kujua mke wako wa kwanza kwa nini alitoka.
Alitoka sababu nilikuwa Bungoma, sikukuwa mimi, na alikuwa analeta mfanyakazi wetu kwa nyumba yangu, lakini
Mfanyikazi wenyu vipi? Mfanyikazi wenyu unamaanisha nini?
mfanyakazi ni houseboy, homeboy.
Ehe.
Yeah, mwenye anafanya nyumbani
So alikuwa anamleta wapi?
kwa nyumba yangu, analala kwa nyumba yangu na yeye.
Wanalala na mke wako?
Sasa niliporudi msichana wangu akaniambia akisikia.
Ehe. Ehe.
Aliposikia msichana wangu akimstaki kwangu, ndio vile alitoroka na akaenda. Haikukuwa makosa. Na hii ya Evelyn pia hakuna makosa ingine isipokuwa mambo yake na huyo jamaa vile ameeleza ni ukweli kabisa.
Na Gidi
Ni mzuri chenye ameongea ukweli, afadhali chenye ameongea ukweli ni ifike, lakini hizi vitu mambo viwili ati nilipatia msichana mwingine namba ampigie na nilimshuku na ndugu yake, hayo maneno mawili ni uongo.
Aya, sasa Bi Evelyn.
George,
Bi Evelyn.
Gidi, George,
Ehe, niambie Evelyn.
Yes.
wacha nimuulize, anasema ati hiyo maneno yenye ati alipatia watu wawili namba yangu akanitusi ni uongo. Na vile alituma message, hata hiyo message yeye ndiye alivuta kwa hii simu yangu, ilikuwanga hapa, hata sasa ingekuwa ningekupea ungeona.
Hiyo message ilikuwa inasema nini?
Si alimwambia sijui mahali walipatana, akamwambia ati mimi sizai. Huyo msichana akatuma message ati nizae kwanza ndio niongee, na ni mwenye anijui.
Ati wewe uzai? Hii ndoa mmekaa miaka mingapi? Hii ndoa mmekaa miaka mingapi, Evelyn?
Sasa hii ni tatu,
Miaka 3.
inaelekea nne.
Okay, na mjafanikiwa kupata mtoto bado eh?
Nakuanga na shida, na hata alikuwa anajua hata before nioe.
Okay, kwa hivyo uko na shida fulani. Sasa Bi Evelyn, wewe unatakaje? Manake George amekuja akanyenyekea, wewe ni mke wake. Ulitoka pale nyumbani na amesema kwamba anataka kuomba msamaha.
Unaona nini, kama alikuwa serious, nilitoka hapo Friday na sikuenda mbali, nilikuwa tu hapo karibu na yeye.
Ulitoka Friday? Ehe.
Sasa sasa nimeamua niko kwa gari naenda kwa brother yangu Nairobi.
Ehe.
Nilipanda leo asubuhi, na hata kwa nini sasa siwezi kuja hivyo juu alitusi akatusi bibi ya brother yangu, akatusi akamtusi akamtusi akamuunganisha na mama yake hata mwenye hajawahi ona.
Oh. Alitusi bibi ya brother yako? Kwa nini? Kwa nini? Bwana George, mbona ulitukanana jamani?
Yes.
Unatukana shemeji yako?
Siku mtusi,
Ehe.
shemeji yake alinipigia na simu yake yenye inaisha na 54. Tukaongea.
Ehe.
Baadaye Akapiga simu, nilikuwa nje na sikusikia, na namba yenye inaisha na 74. Sasa kurudi kwa nyumba, ha? Halo?
Bwana George, sitaki sikiza hii story yenu.
Yeah, kurudi kwa nyumba nikapata hiyo namba, nikajaribu kufuata ni nani.
Bwana George.
Akaanza yeye ndiye alianza kunitusi, sio mimi nilimtusi.
Sikiza George. We sikiza Bwana George.
Yeah.
Unataka nini sasa?
Nataka tu niombe,
Ubaya hata asemi ukweli.
Unataka nini Bwana George?
nataka niombe msamaha bibi yangu arudi.
Omba msamaha. Acha story mingi hizo zote umeongea.
Angetangulia kuomba huyo bibi ya brother yangu kwanza. Sio hata mimi.
Sasa umeomba msamaha ndugu yangu.
Na mimi nilikuwa nataka tu nimuombe msamaha.
Si uko kwa line, si uombe msamaha, mke wako ndio yuko kwa line.
Hello baby. Hello my dear. Mimi ningekuomba tu msamaha, unisamee hata kama nilikukosea, hata kama nilisema nini, naomba tu haya yote tusahau na unisamee tu makosa yenye umeona yenye nilikufanyia, na urudi vile tulikuwa tumeishi. Penye tumetoka na wewe unajua, na hata penye tumefika. Hakuna haja tuharibu ndoa yetu sasa.
Hiyo ungesema hivyo kitambo. Hizo masiku mbili zote, siku tatu wenye imepita hiyo ulikuwa ukifanya nini?
Unajua nini my dear?
Sahii naye ni late.
Unajua nini my dear? Ha? Ni siku mbili unasema sikujua uko wapi. Nilijua penye uko.
Hata kama haukukuwa unajua, lakini ungetafuta ungejua kama ulikuwa unataka.
Okay, Bi Evelyn. Bi Evelyn.
Ningejuaje my dear?
Bwana George, hebu nyamaza.
Yeah.
Bi Evelyn.
Yeah.
Nimesikia hii patanisho yenu na naona mzee alifanya makosa na amekubali makosa yake. Ingawaje hata hakuomba msamaha na siku mbili vile ulikuwa unatarajia. Mimi naona kwamba mpatie chance nyingine at least, kwa sababu amejieleza, mpatie chance. Na mambo hiyo ile mnakosana ni mambo kidogo sana. Hii si mambo yenu kukosana.
Nimempea chance nyingi sana. Hivi kama baba yake mwenye amemzaa anaweza kumwambia ati aende achukue polisi anitoe kwa hiyo nyumba kama sitaki kutoka.
Umempea chance nyingi, aende achukue polisi akutoe kwa nyumba.
Kama sitaki kutoka alimwambia nikisikia.
Bwana George, sasa kama babako anaingilia ndoa yako inakuwaje?
Yes. Hata nilimwambia asubuhi, nilimpigia asubuhi nikamwambia, akaniambia hivyo. Na nikamwambia mimi ndio nilimuoa, angalau baba yangu hawasikilizani, hawaelewani. Si not even only my father. Watu wote wa boma huwa hawaelewani na yeye. Unasikia?
Kwa nini?
Unajua watu wako na roho tofauti tofauti, hawaelewani na watu. Sasa ni mimi nilimwambia wachana na watu, mimi ndio nilikuoa. Sasa hakuna vile baba yangu anaweza sema nikutoe na polisi na mimi ndio bwana yangu na wewe ni bibi yangu.
Okay.
Na mbona tukikosana na wewe unaenda kumwambia?
Sasa awachane na mambo ya baba, sababu mimi niko na boma langu. Mimi niko na boma langu, baba ako na boma lake.
Haya jamani, nataka kumaliza hii patanisho.
Wachane na mambo ya baba.
Evelyn, sasa wewe unasemaje jamani?
Yeah.
Ndio umekuja Nairobi kwa ndugu yako, lakini wasemaje? Maanake umwacha boma lako.
Nini apange, wacha nifike, yeye apange kuja ongee na mabradha zangu, siwezi kurudi hivyo juu yake.
Okay.
Mi namjua, atasema hivyo na nitarudi, na siku ingine atasema lingine tena.
Yes. Bwana George, umemsikia mke wako vile amesema, yeye hana shida ya kurudi, lakini lazima upange ukazungumze na shemeji zako, ni sawa?
Yes. Ni sawa, hakuna shida.
Afadhali hivyo kwa sababu, lakini wacha niwapatie ushauri kidogo. Ndoa mnazungumza ni kama nyinyi mmeoana juzi, ni kama watoto wa miaka 15, ni kama 20, na nyinyi miaka yenu ni ngapi? George, una miaka mingapi?
Mimi niko na 38.
Na mwanadada Evelyn
About 28.
Mi niko na 25.
uko na 25 Evelyn.
Yeah.
Okay, we at least tunaweza kukuangazia kwa sababu umri wako ni mdogo. Bwana George, mimi nakupatia ushauri, wewe unafaa kustyle up kwa ndoa yako.
Yes.
Wewe ndio mwanaume na uache kumshuku mke wako. Na hiyo maneno ya kumpatia sijui wanadada simu wanampigia, hiyo mambo achana nayo.
Sijawahi.
Na
Hili sijawahi kufanya hivyo.
Gidi mi
Yes.
Sijawahi.
ananiweka hivyo na maneno, na akikutana hata hiyo siku Friday alikutana na huyo mtu na hakumuuliza. Aliniambia alikutana na yeye na hakumuuliza.
Wacha kushuku mke wako ndugu yangu, sawa Bwana George?
Sasa mimi ndiye ananiweka na hizo maneno na nikimwambia elewi.
Sijamshuku. Sijamshuku.
Umemshuku kwa sababu umeshanielezea kila kitu, una yapa yapa na maneno. Mimi ningependa kumaliza hii patanisho.
Hiyo tu siku ya simu Siku ya yenye alipiga simu nimewahi kukuambia, nimewahi kumwambia ndio sawa, hata kama umesema nimeshuku ni sawa, lakini nimewahi kuambia kuhusu hiyo mambo hiyo mtu. Sasa hiyo siku yenye alipigiwa simu ndio nilikuwa namuuliza kwa nini huyu.
We George, funga safari, enda kwa shemeji zako upate mke wako, ni sawa?
Sawa.
Okay, asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo.